Nikachoka na dawa zenu, nikamtafuta mtu anaitwa Msigwa, yuko pale Magomeni. Hii ni maneno na nukuu kutoka kwake. Nikaenda hospitali, watoto wangu wakanipeleka hospitali, na akamtaja na mtoto wake, si ningependa kutaja jina. Nimeambiwa ni mzima, lakini naendeleaje kula dawa ambayo imemdhuru mkubwa wangu, imeharibu figo, imeharibu ini na amekuwa mwehu. Wakaanza kugombana, kutupiana maneno, na akaambia dawa zenu mkinipa nikatupe, lakini situmii na msinitafuti, na mimi si mgonjwa wenu tena kuanzia leo. Sasa hapa ndo kuna nasaha zangu. Mkizungumza vizuri kwa lugha nzuri, hamtofika huko mnapotaka kufika. Dada yule kayatoa yale yote, kaja spidi mpaka kwa Msigwa, kafika ananibwagia yote, takriban dakika 30 nimerekodi. Nikasema maneno mawili yamenisaidia kupata mazungumzo ya leo, maana nilikuwa nimechoka sana baada ya sintofahamu ambazo tuko nazo, nikaona nipumzike, lakini nikaona hapana, lazima nizungumze. Nimezungumza nukta ya kwanza, tuchunguze vipimo na tuwachunguze wanaotupima. Tusitosheke na neno bingwa. Mimi nilishakutana na bingwa nikamwambia nithibitishie vipimo, hakusafanya hivi. Tusiweke siasa kwenye afya za watu. Watu wanataabika, watu wanateseka. Bahati mbaya watu hawataki kusema ukweli, na si kila ukweli unasemwa, lakini si vibaya kusema ukweli kwa kuokoa mtu. Kwa ugomvi ule nikasema nitoe nasaha zangu, tuwe na utulivu, tuzungumze kwa utulivu, tuweze kufikia mwafaka baina ya mgonjwa na mtoa dawa. Lakini nasaha zangu za upande wa pili, lazima uwe na majibu ya kile kinachotokea kwa mgonjwa wako. Usihamaki tu, usimpigie simu tu, usimfosi tu, usimfunge tu polisi. Unampa maswali kujiuliza afya yake yeye. Kuna kijana mmoja ananiambia, kanifuata hapa, ananiambia, Bwana Msigwa, kwa nini anapigiwa simu mimi? Kwa nini apigiwi mtu wa moyo? Kwa nini apigiwi mtu wa pressure, sio ya pressure, sio vitu gani? Kataja vitu kama sita hivi. Sasa nikamuuliza, unanionea tu, maana mimi sio ninayekupigia simu. Zungumza na huyo anayekupigia simu, mzungumze. Ukija kuniuliza mimi unanitafuta usutwa tu. Maana nitazungumza yale ambayo yasije yakakukwaza wewe yakamkwaza na wewe anayekupigia simu. Hebu zungumzeni, mfikie sehemu, mtafute suluhisho na mangine yaende. Sasa unamfanya muumini wako au mgonjwa wako aanze kuweka alama kujiuliza. Nasaha zangu na ushauri wangu, msifikie hapo. Usifikie sehemu huna majibu na huna utatuzi wa kile unachokitoa. Usifikie hapo. Tafuta majibu sahihi. Usitumii nguvu tu, usitumii mamlaka tu. Unaonesha udhaifu kwa sababu huwezi kujibu hoja, huwezi kutatua changamoto. Lakini vile vile mgonjwa na saha zangu kwake ni kuwa na utulivu, kuzungumza naye kwa utaratibu, daktari wako au sehemu husika, ili muende sawa kwa kile ambacho mnachokifanya. Ndio maana katika upande wangu hatukubali kushindwa. Tunatafuta kila namna ili yule anayekuja kwetu akate tamaa yeye, sio mimi, kwa sababu ni lazima tuone jitihada zetu zinaleta majibu kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu mtu anahangaika, huku anaambiwa hichi, huku anaambiwa hichi, hajui ashike wapi. Watu wanamfuata Msigwa ni kwa sababu wamekaa muda mrefu. Kwa mfano msomi huyu damu hamna sasa. Unachotakiwa umweleze kwa nini umesababisha damu yake kukauka, unairejeshaje damu yake, anakula vidonge.